Vizuri. Kwa Musa hata akiomba mlimani lazima ataangalia na bondeni kuna nini. Isibaki tu nimebaki naomba na siangalie kinachoendelea. Maombi yangu matokeo yake iko hapa. Kama huyu jamaa hafanyikiwe, Mungu wangu hataonekana Mungu. Kuna watu tunatakiwa kuwaombea kwa sababu wale wakikosekana baraka zetu haziko. Ukiangalia kanisa ilijua tofautisha watu. Watu wote hawako sawa kanisani. Hii naikwambia wazi. Watu wote hawako sawa kanisani. Kuna watu kazi yao ni kusapoti kanisa. Wakikosa tutanena kwa lugha hapa, lakini hela hatutapata. Na kuna watu wengine hawana hela, lakini shauri zao zinaweza kuza kanisa. Tutawafukuza kwa kuamini hela yetu, lakini shauri yao tutaikosa. Kuna watu hawana shauri, lakini maombi yao inaweza simamisha kanisa. Tutawakosa kipesa, tutawakosa kishauri, lakini wakiomba Mungu atatusikia. Na kuna watu hawataomba, lakini bidii yao inaweza saidia. Ukimwangalia sio wa ajabu, lakini maji ikiingia hapa, yeye ni wa kwanza kuanza itosha. Hata kama hana hela, haiko tajiri, hana pesa za ajabu, lakini iko strong kwenye kiwango kile. Sasa kuna watu wakipotea tutateseka. Ndio maana ukiangalia kanisa, kuna siku Paulo alifungwa, kanisa haikutikisika. Paulo na Sila walifungwa, kanisa likaa kimya. Lakini walipopata habari Petro anafungwa, wakasema huyu tuombe. Kwa sababu gani tuombe? Kwa sababu tulikuwa wote, lakini aliyepewa funguo ni Petro. Mungu alimuona kabla hajampa na alituona wote. Kwa hiyo tukiacha afungwe, sio yeye tu ndo anateseka, lakini na funguo yetu anayo inafungiwa. Kwa tukiomba atatoka na vya kwetu walivyo navyo vitatoka. Ukiombea mtumishi asimame, unamsaidia sana na unasaidia baraka zako zilizo ndani mwake. Kuna mtu siwezi mpa pesa.